Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, leo ni 10 la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida yetu, tunaendelea kukumbushana, kuelezana, kukemeana. Na uwezi kuwa unaeleza dini alafu usikemee na usitoe maelekezo, hiyo dini itakuwa ni bubu. Sasa leo nitazungumzia watoto yatima. Watoto yatima ni kitu muhimu sana katika umma wa Kiislamu. Na nianze kusema kwamba Waislamu duniani kote, mwalimu wa wema na baba wa wema na mjuzi wa kutenda mema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukatenda wema wote bila kumwangalia mwalimu wa dini ambaye ni Bwana Mtume. Sasa kabla sijakwenda kwa Bwana Mtume, naanza na kuonesha kama tutaambatana na Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu ataturahisishia mambo yetu yote. Na naomba mnisikize kwa makini sana Waislamu, kwa sababu nimechunguza, naendelea kufanya utafiti. Waislamu tuliokuwa wengi tunapenda kujifurahisha, sio kufuata maagizo ya Mungu. Na ukitaka Waislamu wengi sana wakuchukie, simama ukweli, linda heshima ya Qur'ani na linda heshima ya Mtume. Ni wachache watakao kuelewa, ni wachache watakao kuelewa, kwa sababu hii ni dini ya sheria, sio dini ya huruma. Ni dini ya sheria, sio dini ya huruma. Huruma tayari tumeshaelekezwa na Mwenyezi Mungu katika sheria za dini yetu. Mfano, una mtoto wa zinaa, napenda kuanza na hili. Mtoto wako kabisa umezini, umemzaa, ni sperms zako mwenyewe. Uislamu unatuambia mtoto wa zinaa hawezi kurithi. Wewe baba una mali, kama unampenda mpe kabla haujakufa. Lakini sio kwamba unakufa alafu kadhi anapanga mirathi anasema mtoto wa zinaa atapata. Hapana. Hata kama unampenda vipi, huwezi kumwandika kwenye urithi. Ni Mungu na ni Uislamu ndio unatuambia hivyo. Hakimu wetu Mtume ndio kafanya hivyo. Sasa usije ukasema wewe una huruma kuliko Mtume, utakuwa ni mtu wa ajabu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani surati Ali Imran sura ya 3 aya 31. Mwenyezi Mungu anasema, sema Muhammad, waambie hao Waislamu wote, ikiwa kama kweli nyinyi Waislamu mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi Mtume. Mkinifuata mimi Mtume, Mwenyezi Mungu atakufirieni madhambi yenu, atakusameheni nyinyi Waislamu madhambi. Kumfuata Mtume sio tutoke hapa tupange foleni kumfuata Maka au Madina, hapana. Yani tufate vitendo vyake. Na haya sio Yesu tu, hata sio Muhammad tu, hata Yesu. Katika Biblia Mathayo 11 mstari wa 29, Yesu anasema jitieni nira kwangu, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa mimi. Katika kitabu cha Yohana, sio Mathayo, Yohana 13 ngapi huko? 6. Yesu anasema yeye ndio njia ya kweli na uzima. Ukisoma kitabu cha Yohana, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, Yesu. Kwa anaposema Yesu ndio njia, ina maana watu wafate mwenendo, sio waandamane mpaka Israeli. Sasa naomba leo nizungumze kuhusu watoto yatima. Ndugu zangu, hebu tufike sehemu tuwe wa kweli. Ninaona watu wengi sana wanajitabisha na wanafanya kazi ambayo Mungu hakuielekeza wala Mtume hakuelekeza. Mtume anasema, sikilizeni maneno ya Mtume, atakayelisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Wanavyuoni wote duniani wakakubaliana, sio kumlisha, ina maana ni kumtunza. Ni kumtunza. Kawaida ya yatima yoyote inapaswa umchukue ukae naye nyumbani kwako, Ale wanachokula wanao, avae nguo wanaovaa wanao, asome shule wanaosoma wanao. Na mwisho wa uyatima ni baada ya kubalehe tu, ile miaka 18 akifikisha uyatima umekwisha. Chini hapo kabla hajabalehe, kama ni mtoto wa kiume bado yatima, mtoto wa kike kavunja ungo. Na yatima ni nani? Ni mtu wa namna gani? Yatima ni mtoto aliyefiwa baba, sio mama. Ni mtoto aliyefiwa baba, sio mama. Leo imefikia hata mtoto akifiwa mama yatima. Sasa mtoto huyu anayefiwa baba, nashangaa sana sasa hivi Waislamu watu wanashindwa kutekeleza wajibu wa dini, wanatekeleza wajibu wa nafsi zao. Utaona mtu amewachukua yatima kaweka kwenye kituo, anasema yatima, lakini mimi naamini na ni mwezi wa Ramadhani na nimefunga, na kama anasema uongo, fanyeni tafiti zenu. Tumwogopeni Mungu. 80% ya watoto walioko katika vituo sio yatima. Na ndio maana wayatima wako kwenye miji mikubwa tu. Wako Dar es Salaam, wako Mwanza, wako Arusha, wako Dodoma. Nenda wilayani, mfano nenda wilaya ya Urambo, nenda wilaya ya Kasulu, nenda wilaya ya Kibondo, hakuna vituo vya yatima vya Waislamu. Au kwa nini hamna? Kwa sababu pale hawezi akaweka, ataumbuka. Watu wote pale wilayani kwa asilimia kubwa wanajuana. Kwa ukichukua mtoto wa mtu ukamweka pale ukasema yatima, jamii na serikali na watu kwambia bwana, huyu mtoto sio yatima, we muongo. Ndio maana unaona vituo vya yatima viko miji mikubwa, Zanzibar, Unguja, viko miji mikubwa tu. Ni sehemu ya kuchelewesha maendeleo ya dini. Unamkuta tajiri kwa kutaka kujionyesha kwa watu, wewe umefanya kwa ajili ya Mungu na lengo lako Mwenyezi Mungu akulipe. Hata kama sio yatima wala watoto mwapa tu chakula baba zao maskini, Mungu atakulipa. Lakini hizo kamera za nini wakati wewe ndio mtoaji wa hela? Kamera inatakiwa nionyeshe mimi kama mimi Mwaipopo nimeomba mchango kwa Waislamu. Jamani, nakwenda kununua ng'ombe watano ili niwape Waislamu sadaka kijiji fulani. Sasa nitakiwa niende na kamera nipige picha wale ng'ombe watano ili wale walionipa zile pesa waone. Ndio kusudi tu hilo. Sasa wengine wamefanya kamera kama sehemu ya kujitafutia umaarufu. Mimi nalisha yatima, nina yatima kadhaa, najenga kituo cha yatima. Nani kakwambia ujenge kituo cha yatima? Umepata dalili wapi? Na hawa watoto ni kweli yatima? Na hebu Waislamu nikuulizeni, na wallahi Mwenyezi Mungu ameeleza anayekula mali ya yatima anakula moto. Yaani unapokula mali ya yatima unakula moto. Wengine wanachukua watoto yatima kweli, wanawachanganya na watoto ambao sio yatima, wanawajenga kituo, mtoto anakaa anajua kwamba yeye kweli ni yeye yatima, analelewa maisha ya kinyonge. Watoto wanakula chai na muhogo, chai na viazi, chai na mkate bila Blue Band. Yule mmiliki wa kituo anatembea na Prado, anatembea na Lexus V8 nyumbani kwake na watoto na mke wake wanakula chakula, wanakula pishori, asubuhi anakula chapati na supu ya samaki. Yatima anawahujumu, anawatumia kama mradi. Na hasa hususan mwezi huu wa Ramadhani. Utaona mtu anapita na madokumenti barabarani, jamani tunaenda kushughulisha yatima. Shekhe, au yatima ni kweli ni yatima? Kwa nini msifanye utaratibu? Naomba mnielewe, sina lengo baya jamani. Lengo langu ni zuri tu, na mtanichukia bure kwenye kusema ukweli. Na kama nasema uongo waulizeni wanavyoni. Yatima ni mtoto aliyefiwa baba. Hivi tuulizane kwa akili ya kawaida. Mimi Mwaipopo kaka yangu amefariki au mdogo wangu kafariki, wale watoto wanabaki hawana baba. Hivi kweli nakubali kuwatoa wale watoto wakalelewe kituo cha yatima badala ya mimi baba mdogo baba mkubwa nichukue watoto wa kaka yangu au mdogo wangu aliyefariki nikae nao? Unashindwa Muislamu?
Hata kama una mazingira magumu ya vipi, Mwenyezi Mungu ataleta tu. Ina maana ungekuwa na watoto wako au watoto watatu, wanne, watano, usingekaa nao? Kama wewe ni babu upo, kwa nini usichukue watoto wa mwanao? Aya, anyway tuseme wale watoto labda hawana ukoo upande wa baba. Huyo mama yuko nyumbani. Kwa nini msiende majumbani mwao? Mama, una yatima wangapi? Nao yatima watano. Wanasoma shule gani? Shule fulani primary. Basi mama, uniform za watoto watano hizi hapa, pale pale nyumbani kwa mama yao. Madaftari ya watoto watano haya hapa. Mahitaji yao ya shule tunaenda kulipa hiyo shule wanaosoma. Yatima hao. Chakula cha watoto yatima hiki hapa. Kwa nini usifanye hivyo tu na mama yao akakaa nao pale pale nyumbani mpaka kuwajengea kituo? Huoni kwamba haya mambo tunayofanya kwenye dini hayampendezi hata Mungu? Ni kweli mtalipwa, sitaki kuwakatisha tamaa, lakini taratibu za dini ndio hizo mabwana. Kwa mimi ni washauri nichukue nafasi hii. Mimi napenda sana kuwa nawaelekeza Waislamu wenzangu katika mambo ya haki. Kama mtakuwa mnaona hayafai, basi, lakini sisi tunasema. Na bahati mbaya sana wasomi wa dini wengi wanakuwa si wa kweli, japo kwa sio wote. Watu wanaangalia kwamba tukivituo vya yatima tunaiga mambo ya Kiyahudi na Kikristo. Huu ndio ukweli. Na haya ni mambo ya wazungu, sio dini. Ndio unaona ukienda Amerika, mtu mzima na akili zake anachukua wazazi wake anawapeleka wakalelewe kwenye kituo, wanakwenda kushtakiwa. Subhanallah. Wewe baba yako badala ukae naye nyumbani unamkogesha, unamvalisha suruali, unamplease, unampa chakula, mnakula naye chakula, mnakunywa chai. Huoni kuwa ni raha kabisa kukaa nyumba moja na baba yako na mama yako Waislamu? Sasa wenzetu wazungu wanaojiita wastaarabu wanawachukua wanawapeleka kwenye vituo. Sasa na sisi Waislamu ndio hivyo. Mtu anachukua eti mwanae kwa kukwepa majukumu ya gharama ya kutunza mtoto, anampeleka kwenye kituo, anawadanganya watu kituo cha yatima. Na yule anayechukua watoto anawatafuta watoto wa namna hii kodi na uvumba. Lengo apige hela. Sioni roho mbaya, mtu asije akaniambia na roho mbaya, hapana. Kwa kweli tembeeni muone vituo vingi. Ulizeni wale watoto kwa umakini. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, nimefunga 70% au 80% watoto sio yatima. Nilikuwa naona kituo kimoja na kihifadhi kipo Dar es Salaam hapa Tabata. Yule mtu kapiga kweli na kajenga mashule. Amewastaki watoto wanasoma kweli, lakini maisha wanaishi walikuwa wanaishi maisha magumu sana. Siku ile mfadhili akisema anakuja yule mzungu mwenyewe, wale watoto wanakogeshwa vizuri, wanavalishwa vizuri, wanatandikiwa vitanda vizuri, ili yule bosi akija akikuta anakuta watoto wamenawiri. Akitoka ngoma inarudi kule kule. Sasa ili ni lengo ni kusaidia watu, kutesa watu, kuwapatia pesa kwa migongo yao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Waislamu, hebu kama tumeamua kuisaidia jamii, tuisaidie kwa haki na kwa dhati, na hata anayesaidiwa aseme kweli nimesaidiwa. Tusiusaidie umma katika misingi ya ujanja ujanja. Tusiusaidie umma katika misingi ya ujanja ujanja. Najua ya maneno watu wanayajadili yanawauma mno, yanawauma sana sana, lakini kwa mujibu wa dini ya Uislamu, kiukweli kabisa yatima inapaswa ukae naye nyumbani kwako. Na kuna maneno ya Mtume, sijui kama ni hadithi sahihi, inasema yatima ukiwa naye nyumbani, umpetipeti, umchumu, umlishe chakula vizuri, umuonyeshe mapenzi ya dhati, wallahi wanasema siku ya kiyama itakuwa ni sababu ya kuingia janna. Na ndio maana nikawaambia Waislamu, nje ya miji mikubwa Dar es Salaam, nje ya Mwanza, nje ya Arusha, nje ya miji mikubwa, vijijini, kuna watu wanapata shida sana ya chakula.
Wanapata mateso sana ya chakula. Nichukue nafasi kuwashukuru wale Waislamu wanaochangia shilingi 2000 zao, na Mungu akitujalia Jumapili inshallah au Jumamosi tunaweza tukaelekea katika vijiji, na mtaona kamera hii tutakuwa nayo na mtaona wenyewe tunavyowapatia, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kuwazania watu vibaya. Kuna watu kazi yao ni kuwazania wenzi wao vibaya tu basi. Sisi tupo kwa ajili ya Mungu. Hata kama tutakuwa na madhaifu ya kibinadamu, lakini kuna mambo ambayo hayataki kufanyia mzaha, na hasa tunapofika kwenye dini. Kwa nichukue nafasi hii, sisemi ili mimi nionekane mwema, ionekane mimi nalolifanya ni sahihi. Mimi nazungumza dini, simlengi mtu. Kiukweli wa dhati, yatima wapo, hawafikiwi. Wanaofikiwa sio yatima. Hebu ainuke mmoja tu afanye utafiti unaosema, aende kituo chochote, hawataki kituo chochote, asitume salamu kama nakuja wala nini, hataki tu. Alafu akifika amwite yule mmiliki wa kituo, amwambie nataka unipeleke kwa mtoto mmoja baada ya mmoja, unionyeshe mama yake. Si yatima amefua baba, nionyeshe mama yake. Alafu ukifika kwa mama mtu yule mtoto akupe dokumenti za kufa kwa mzazi. Hauwezi wewe ukafa mtaani, mwenyekiti wa mtaa asijue, balozi wa nyumba kumi asijue, mtendaji asijue. Lazima watajua tu, lazima watajua. Kwa hebu nipeleke nikaulize, mtaona kama mwenyekiti wao wakimbii. Jaribu nimfanye hivyo ili mje mnisute kwamba Mwaipopo ulisema kweli au muongo. Sisi wengine kuficha ficha uongo huwa tunashindwa, hatukuumbwa hivyo. Na Mungu amesema msichanganye haki na batili mkaficha haki. Ni makosa kuificha haki. Ndugu zangu Waislamu, wako watu wanaodhalilika na wana haki ya kusaidiwa. Wako watu wanapata shida na wana haki ya kusaidiwa, na wana shida ya kusaidiwa na wanahitaji. Hata ukimpa unasema kweli nimempa mtu. Yaani hata ukimsaidia utasema kweli umemsaidia mtu. Labda ngoja nikuelezeni kisa hiki ambacho nimekiona kwa macho yangu kimenitokea. Nilikwenda kufanya muhadhara kijiji kimoja, sikitaji, sijulikane kama namdhalilisha huyo mtu. Nikamkuta imamu wa msikiti, ni kijijini sana. Yule imamu anaumwa sana. Waumini wa pale wako dhaifu hali. Yaani ukiangalia waumini tu wenyewe ni kama safu mbili. Ukiwaambia tuchange hata shilingi 20,000 ndani ya msikiti, sidhani kama itafika. Ukiwaambia wachange hata 20,000 haifiki kwa umaskini walionao. Sasa nikamkuta yule imamu anaumwa sana. Mimi nikatoka nikaenda kumwona imamu. Nilivyomkuta imamu hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Nikamwambia imamu, mimi alikuwa anaitwa Sheikh Jafar. Nikamwambia Sheikh Jafari, mimi nataka nikupeleke ukatibiwe. Labda ni utaji wa mkoa wa zamani, ulikuwa ni mkoa wa Tabora. Ulikuwa ni mkoa wa Tabora, hicho kijiji na kihifadhi. Nikamwambia nataka nikakutibishe mzee wangu. Imamu nilivyomwambia hivyo alilia. Akasema nashukuru baba, nashukuru mwanangu. Akaniombea dua. Nikamwambia imamu, wewe hauna watoto? Akaniambia nilizaa watoto wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja. Wa kiume huyu alifariki, aliugua akafariki homa ya ndorobo. Wa kike wamebaki watatu, wameolewa na watu maskini kabisa, waume zao ni maskini kabisa. Yani alizao dhofre hali. Bahati nzuri watoto wake wakaja, nilivyowaona tu ni kweli ni maskini. Mimi nikamtia kwenye gari yangu yule mzee, nikampeleka hospitali ya kijeshi iko Milambo, Tabora.
Kutoka kule kijijini mpaka pale ni masaa 4 njiani barabarani. Na barabara kuna sehemu ni rough road, baadaye tunakamata lami. Yule mzee akafanyia vipimo, ikasemekana tatizo la moyo. Ataishi kwa dawa mpaka kufa kwake. Lakini moyo wake haujapelekea kuathirika kiwango cha juu. Atakuwa anakula dawa. Nisikilizeni Waislamu, ninachokwambieni, kama mtakuwa mnatupinga basi nipingeni tu. Lakini mimi najitoa katika kusema ili kesho mbele ya Mungu nisiwe masuhulia. Yule imamu mimi nikamfanyia gharama zote, alilazwa pale kwa muda mchache, baadaye tukamdischarge, tukamchukua na dawa zake tukampeleka nyumbani, nikamchukulia na chakula. Nakumbuka nilimchukulia gunia moja la mahindi, nikamchukulia na debe moja la maharagwe, nikamchukulia na dumu la mafuta ya mchikichi. Kule wanatumia sana mchikichi, mafuta ya mawese. Mimi nikaacha, nimemwambia mzee, mimi nakaa mbali Dar es Salaam, kwa hali ulionayo na daktari amekwambia usiishi bila dawa. Hapa kijijini kwenu hakuna hospitali ya dawa hizi, ni kijiji hiki. Kwa ukishapata nguvu, jitahidi wewe unapata angalau nauli tu, unakwenda unarudi. Nauli ya kwenda na kurudi ni kama shilingi 10,000. 10,000 au 12,000 kwenda na kurudi. Yule mzee akaniambia asante mwanangu. Mimi nikamwacha. Yule mzee akaishi, akawa vizuri kabisa, akawa afya yake karudi. Alipomaliza zile dawa, yule mzee akakosa nauli ya kumrudisha. Alikwenda mara moja tu kutaka kuchukua zile dawa. Alikwenda mara moja tu kununua zile dawa. Nakumbuka mara moja alivyorudi yule mzee, pesa kwenda kununua zile dawa, kwa sababu ile Milambo barracks ya kijeshi sio hospitali ya serikali kwamba utatibiwa bure, unalipa, japo sio kwa kiwango kikubwa. Na ni hospitali nzuri, inatibu vizuri, wanajeshi wale wanyenyekevu wanakutibu vizuri kabisa. Mungu akajalia yule mzee akawa vizuri, alienda mara moja akarudi. Baadaye yule mzee akakosa nauli shilingi 12,000 na pesa ya dawa alikosa. Yule mzee hali yake ikawa tabani. Nakumbuka walinipigia simu tena watoto wake, baba yuko hali mbaya, tutumie pesa. Sasa nikaona shilingi 6,000 yule mzee hata uwezo wa kukaa kwenye kiti hana, kwenye siti ya basi. Nikatumia kama shilingi 35,000 au 40 ilikuwa, kama sikosea, 35 au 40. Nikamwambia mpelekeni, pakihitajika tena chochote pale Tabora, mimi tasaidia. Yule mzee umempeleka pale, kachukua zile dawa. Baada ya kuchukua dawa akamrudisha. Kufika nyumbani hali ikawa mbaya zaidi, yule mzee akafa. Ni imamu wa msikiti, ni mnyonge, ni maskini, ni fakiri, na alilia siku ambayo nimemsaidia. Akasema, mwanangu, watoto wangu wote ni maskini, ni wa kike, na mimi ni maskini, maisha yangu yote. Yule mzee alikuwa anauza nyasi, ni wanaezekea juu wengine nyasi, ndio ilikuwa kazi yake, na ni imamu wa msikiti. Sasa hebu pima watu kama hawa tunaowapoteza, wanapoteza maisha kwa sababu hawana msaada. Ukiambia jamii ya Kiislamu haya maneno, mtu anachukulia kwamba ni uongo, labda Mwaipopo anatafuta pesa tu, propaganda tu hizi. Na bahati mbaya sana viongozi wetu wa kidini hawatembei. Viongozi wa dini yetu hawatembei. Ukiwaambia ushehe wa mkoa ni pale pale tu mkoani basi. Ushehe wa wilaya ni pale pale wilayani tu basi. Samahani sana kwa kutaja nafasi zao, kwa sababu watu hawataji watu waeleze ukweli, wanataka hata akifanya jambo la ovyo mtu asifiwe. Ndio kawaida yetu Waislamu. Huwa hatutaki kuelezana kwa nataka mtu akifanya jambo la baya tumsifu, akipatia tumsifu. Mstiri Muislamu mwenzako. Na Mungu atakustiri, lakini sio kustiriana kwa hivyo Waislamu. Umma unaharibikiwa. Huyu mtu tunamstiri analeta madhara katika umma. Kuna mambo ya kumstiri Muislamu na kuna mambo ya kuelezana kwa jumla. Madamu hapa tumtaji shehe fulani, tunaelezana kama mawaidha. Sasa mtu akiwa Uingereza, akiwa Marekani, akiwa Omani, akiwa Dubai, akiwa Qatar, akiwa Kuwait, akiangalia sita yake ilivyokuwa nzuri, sehemu anayokaa vile nzuri, anakula na kusaza, akiwa Dar es Salaam, akiwa Arusha, ukimweleza maneno anaona kama uongo tu, haiwezekani.
Imamu akose hela haiwezekani. Kwa sababu yakigeuka huku yuko GSM atakwenda ataomba atapaa. Akienda huku kuna mzee Balesa, akienda huku kuna Mo, akienda huku kuna rais anaweza kumpigia simu Rais Samia naumwa akamtibu. Akienda huku kuna mbunge anaweza kumpigia simu. Akienda huku kuna mkuu wa mkoa atamwambia mimi shehe nisaidie, atasaidiwa. Kwa sababu viongozi wa serikali nchi wanawasaidia sana viongozi wa dini. Huu ndio ukweli. Wala hawapaswi kulaumiwa. Wanawasaidia sana. Kwa hiyo wewe una nafasi hiyo. Hata ukikwama leo utampigia Herbert Chalamila. Sio mnamuita kwenye maulidi. Hivyo ukimpigia hata kunyimwa shilingi 300,000 lakini za kula. Utampigia Chalamila, leo sina kitu mheshimiwa. Njoo uchukue bwana 300,000 shehe. Kakupa. Hivi shehe wa vijijini, Muislamu wa kijijini anaweza kupata tu 300,000? Wewe Dar es Salaam unaweza ukatoka hapo kaenda ukasali hata Maamuri Upanga. Msikiti wanaingia watu wenye pesa. Utamsimamisha tajiri mmoja na Ramadhani, shehe mimi sijakula na wallahi atakupa. Lakini huyu Muislamu mwenzako ambaye hana hata wa kumwambia nipe sadaka, ya Rabbi, hana hata wa kumwambia nipe sadaka. Huyu shehe mwenzako wa vijijini, maskini wa kijijini, hana hata wa kumwalika twende ukafuturu angalau kwa siku moja tu, hata mguu wa kuku uone ladha ya kuku. Njoo ule hata chips za kukaanga upate ladha ya chips. Hana, yani hana kweli. Lakini wewe unao. Unasema hata kusema ukiingia msikitini ukichangisha kama imamu utapata hata 500,000. Utakidhi mahitaji. Pale Kichangani nimesali kama Ijumaa mbili, kila nikisali shekhe wa mkoa anatangaza sadaka. Tumepata 1,500,000, milioni 2. Ina maana inaweza kuendesha maisha ya mashehe na viongozi wa msikiti. Hebu nitajie msikiti wa kijijini unaweza kupata hata 100,000 kwa Ijumaa. Sasa haya tunayoyasema Waislamu, yafanyieni utafiti. Na hakuna kitu kikubwa kama kumtendea wema binadamu mwenzio. Hakuna kitu kikubwa kama kumtendea wema binadamu mwenzako. Japo kwa Waislamu wengi tunakuwa waungwana mwezi huu. Na Ramadhani kisha na maana na Mungu hayupo. Mungu yuko ndani ya Ramadhani tu. Kama mtu alikuwa anakula milaa anarudia milaa. Alikuwa anakula bange anarudia bange. Alikuwa amechora matato kavaa macheni anavaa cheni na maeleni yake. Mtu alikuwa anafanya mambo ya kifedhuli anayarudia. Inamaanisha Mungu yuko mwezi huu, miezi mingine Mungu yuko likizo. Subhanallah. Sasa hali hiyo, badala umjipendekeze kwa Mungu, muombe Mungu usiarejee maasi. Usimame kabisa kwenye dini yako. Na ndio maana tunaambia Waislamu, toeni 2000 zenu. Toeni 2000 jamani, tuchangieni hizo 2000 mbili tukawasaidie wanaohitaji. Kama utatoa zaidi ya hapo ni wewe tu Mungu amekujalia. Kama utatoa zaidi ya 2000 ukatoa 10,000, 50, laki, ni wewe Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini tunaomba sadaka yako ya shilingi 2000. Tumeweka 2000, ni pesa ndogo sana. Ndogo mno. Ndogo mno kuliko unavyofikiri. Sisemi na wavurugia vituo vya yatima msiwasaidie. Wasaidieni, ni binadamu hata wale. Mpaka wanaamua kusema uongo namna na maana ni maskini. Wasaidieni tu. Mimi siko huko, wala msifikiri mimi na roho mbaya kwamba nasema hivyo ili watu wasisaidiwe. Hapana. Siwezi kuzuia neema au riziki ya watu. Wasaidieni tu, lakini nakuelezeni muhimu zaidi. Na siku moja matajiri wa Kiislamu, mnayo magari ya kitajiri, mna Land Cruiser, fungeni safari siku moja mseme hebu anayosema Mwaipopo tuone ni kweli. Nendeni vijijini mkatembee muone. Alafu uone maisha wanayokaa Waislamu wenzako. Muone na misikiti wanaosali Waislamu wenzenu. Sisi tunasali tunapigwa kiyoyozi. Qur'ani inasomwa kama tuko Maka au Madina na kutafia anasoma Sudesh mpaka unasikia raha ya kusali. Lakini wako watu wenzetu kule wanasali kwenye kandili. Chemli ndio iko mle. Au kuna taa ya sola. Unaona tu unaposujudu basi hatua 5 kwenda mbele uoni, na watu wanasali. Na akitoka hapo anakwenda kula daku ya ugali. Ni kweli hatuwezi kumaliza haya mambo yote, lakini hata wale watano sita tushindwe kuwafariji. Kwa hiyo leo nimeomba nizungumzie hili, na Mungu anasema toeni kabla mmoja wenu hajamfika mauti. Na kufa kupo.
Wala msiwe na wasiwasi, maisha kaburini yapo na kiyama kipo, wala tusiwe na wasiwasi ya mambo, tutakufa. Hizi pesa zote zitabaki, majumba yetu haya yote yatabaki. Utakwenda na sanda, utafungwa kama pipi, utalala kwenye mwanandani peke yako, hata shilingi pale haipo. Kitakachokusaidia ni hizi thawabu tunazofanya. Thawabu hizi tunazozifanya, hizi haya mema ndio yatakayokutetea pale. Naona hata vijana wengi sasa hivi msikitini wameacha kusali. Walisali kumi la kwanza kwa jazba. Angalieni sana Waislamu. Tujitafakari haya ninayosema mimi ni dini. Hata kama mtayakataa, nendeni mkayatafakari, muyafikiri, muiangalie. Waislamu nchi hii tumefeli. Tena tumefeli, tumefeli, failures, failures. Hebu nimalize na kukuulizeni. Tuna miaka karibu 60 ya uhuru kama Waislamu. 61, eh? Tuna 61. Ni miaka mingi sana. Wasiokuwa sisi wamefanya maendeleo makubwa sana ya imani zao. Hebu nikuulizeni. Hivi mfano leo mufti anaugua ghafla. Tunayo hospitali ya kumlaza mufti, hospitali ya Kiislamu zaidi ya Muhimbili. Katoliki akiugua askofu, akiugua Katoliki, baba askofu wa Katoliki atalazwa Bugando Hospital. Ile Bugando ni Roman Catholic Hospital. 64 toka uhuru. Na akiugua askofu wa Kilutheran, kina Askofu Shaw, kina Malasusa, wanampeleka KCMC pale. Ile ni Lutheran Hospital. Nayo ni maendeleo ya kiimani, ni msaada wa kijamii. Dini si kwa ajili ya kiroho tu, ni msaada wa kibinadamu, wa kimwili na wa kiroho. Akiugua leo askari wa jeshi la wananchi atapelekwa pale barracks ya Lugalo. Ile hospitali ni nzuri sana, marehemu babangu alitibiwa pale. Tena wakutibiwa na jeshi na wapo madaktari wa kiraia, unatibiwa mpaka unajisikia raha. Tena kuna ulinzi wa kutosha kabisa. Jeshi la wananchi limefanya kazi, Mungu awawezeshe askari wetu. Akiugua mtu wa usalama wa taifa anapelekwa Mzena pale. Idara yetu ya usalama imejitengenezea hospitali safi pale alipofia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee John Pombe Magufuli. Na kuelezeni wenzetu walivyojipanga, watu wenye akili na maarifa. Sasa eh? Sasa mabwana, akiugua kamanda wa jeshi la polisi, OCD, IGP, RPC wa Tanzania kumpeleka pale Kurasini. Wana hospitali nzuri sana inatibu hata raia. Sasa wakishindwa ndio watasema mpelekeni Refaro, Bugando, KCMC au Muhimbili. Waislamu, shekhe akiugua analazwa wapi? Ili akishindikana pale apelekwe Refaro Muhimbili. Leo baada ya kujenga hospitali hata angalau ya wilaya, eti tunajenga vituo vya afya. Kituo cha afya kweli kwa dunia leo unajenga kituo cha afya. Tukisema ya maneno watu wanachukia. Kituo cha afya wakati serikali imeshamaliza vituo vya afya kila kata. Kila kata inajenga. Serikali imeshamaliza. Kwa nini tusijenge hospitali kubwa ya kisasa ya kuweza kulaza watu hata 1000 kwa siku, watu hata 500 kwa siku moja? Tunashindwa. Tuna uwezo wa kujenga hospitali Waislamu hata kama Muhimbili, tuna uwezo. Lakini ubinafsi, kila mmoja anajua, hata kama ajui atajifanya anajua, na watu kudanganywa, akasoma sana dini huyo, kasoma dini lakini dunia haijui. Tusidanganye watu, wapeni watu haki zao. Nikupeni mfano wa mwisho kwa kumalizia. Na wallahi maneno nayo yasema Waislamu mnayakataa tu kwa chuki binafsi. Lakini Mwaipopo anazungumza maneno ya haki kabisa, wala simonei mtu wala simdhalilishi mtu. Ni chuki zenu tu binafsi na husuda.
Wala sizungumzi maslahi yangu, haya ni maslahi ya umma wa Kiislamu. Na tuache kujifanya tunajua kila kitu. Wewe umesoma dini, dunia bado hujaijua, hujaisoma. Hivi tukuulize shekhe, wewe japo kwa umesoma una degree ya dini, ya masuala ya dini, umesoma Misri, Saudia, umekuja una degree vizuri, unaongea Kiarabu, mashallah. Tukuchukue wewe na degree yako tukupeleke Muhimbili, utatibu? Tukuchukue shekhe au tumchukue judge wa mahakama ya rufaa au hakimu au daktari wa Muhimbili, tumlete msikitini aje atoe fatwa ya dini, anaweza? Kama anavyoshindwa yeye na wewe uwezi hivyo hivyo, kwa sababu hukusoma hiyo taaluma. Kwa nini hutaki kukubali? Nimalize na kukwambieni mfano mdogo, ndugu yetu Kishki na kaka yake Sharifu Abdulkadir. Kishki na kaka yake Sharifu Abdulkadir masomo yake sekula hawakusoma. Sisemi kwa kuwakashifu, ndio ukweli. Hawakusoma. Lakini wale watu Mungu kawapa maarifa makubwa. Na kwa nini kawapa maarifa makubwa? Kwa sababu hawana hiana kwenye shughuli yao. Wanapofanya kazi ya Mungu hawana hiana. Wale wamesoma dini kweli kweli. Yule kakake Kishki ni mwana wa chuoni, ni msomi wa dini kweli kweli. Kishki kabobea kwenye mambo ya dini, ni mbobezi wa dini, ana masters. Mtoto wao yupo mmoja vinene, ana degree ya dini, kasoma Saudia. Yaani wale generation yao yote wamesoma dini. Lakini kwa nini Kishki anaweza kumiliki shule? Ana nursery school, ana primary school, ana secondary school boarding, ana secondary school day iko Temeke. Na ukisoma, mtoto akisoma shule za Kishki, wallahi kama akufaulu basi ni yeye mwenyewe tu, mtoto anautindua ubongo. Walimu wanalipwa mishahara kwa wakati. Walimu wana bima. Yaani kila anayefanya kazi kwake anapewa haki yake inavyostahili. Kwa nini ameweza kuyamudu yote hayo? Ameheshimu taaluma. Kishki na kakake wanaheshimu taaluma. Masuala ya shule wametafuta wataalamu wa shule. Sio tu mtu kamaliza form 4, form 6. Huyu ana degree ya education. Kaa bwana hapo tusaidie shule zetu hizi. Huyu ni mtaalamu wa uchumi, kaa hapo tusaidie. Na ndio maana mnaona wanakwenda. Nimependa kuyasema haya mambo ndugu zangu, narudia tena, sina lengo baya na Muislamu, wala sina ubaya na Muislamu, wala sina chuki ya kumchukia Muislamu mwenzangu. Waislamu wote ni ndugu. Wala sifaidiki nikikuchukia wewe, mimi nafaidika nini? Nikikuzalilisha wewe, mimi nafaidika nini? Ndio naenda peponi mimi? Kwa ndugu zangu, hebu tubadilike kama vyombo vya dini. Namuomba sana Mwenyezi Mungu tubadilike. Marehemu Sheikh Kilemile, Mungu amlaze mahala pema peponi. Aliwahi kulazwa pale kwa Dr. Mvungi pale Kinondoni, hospitali ya kawaida sana. Tena wakati ule Sheikh Imamu Suleimani ndio alikuwa imamu wa Mtambani. Siku hiyo tunamaliza kusali, anasema jamani, Sheikh Kilemile kalazwa hapo, twendeni. Hivi kwa hadhi na heshima ya Kilemile ni wa kulazwa hospitali kama ile? Pale anaweza kalazwa askofu? Askani. Tujipange Waislamu katika dunia hii. Dunia ndiyo hii hii. Tunapokumbushwa mambo tukubali kwamba kwa kweli tunakosea. Ukiwaambia viongozi wakali wanajifanya wanajua kila kitu. Utajua kila kitu we mtume? Hata mtume alikuwa hajui mpaka Mungu ndo anamjulisha. Kwa nakuombeni Waislamu, changieni tukanusuru, tukawafariji maskini, tukawafariji wajane, tukawafariji yatima, tuwafate doa tudoa, na mtaona wenyewe kwa jicho. Na kila atakayetoa na Mungu atampa kesho peponi na duniani atampa. Ambaye atoe kwa ajili ya kiburi na kudhalau, atumwombee dua mbaya, Mwenyezi Mungu amuondoshee dharau na kiburi, achangie katika masala ya dini hata kama sio hili jingine. Namba yetu ndio hiyo, ukitaka kupiga simu ili tukueleze, tutakueleza zaidi. Narudia tena na naapa tena, kama kweli nipo kwa ajili ya Mungu na ninasema haya kwa ajili ya huruma ya kuhurumia umma wa Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu atatia nguvu katika hili. Kama nipo kwa ajili ya kutafuta maslahi yangu, basi Mwenyezi Mungu atatia nguvu, kwa sababu hii ni dini na dini ni mali ya Mungu.
Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Na kutakia Ramadhani njema. Mtu ulioko Ulaya, Uarabuni, Amerika, Afrika, Tanzania, namba ya kutumia ni hiyo. Ukitaka kupiga kwa WhatsApp kama uko nje ya nchi, tupigie simu kwa WhatsApp, tutakujibu, tutapokea, utatushauri, ushauri nao tunaupokea. Utatushauri sawa. Kama uko Tanzania piga tu kwa namba ya kawaida, usitumie WhatsApp. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Tupe mawazo mazuri Waislamu, tuweze kusimama kunusuru dini yako, na iwe sababu ya Waislamu waliokuwa maskini na wanyonge kunusurika. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.